Kitabu cha Waamuzi sura ya 20 kuanzia mstari wa 26 hadi 29. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Beteli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benyamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kweeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Basi Israeli akaweka watu wavizie kinyume na Gibea kuzunguka pande zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu, neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Watu wengi wanaweza zaidi kushuhudia kwamba wao ni Wakristo. Hili kwao hawana shaka. Ukimuuliza mtu yoyote yule, yuko haraka sana kusema mimi ni Mkristo. Haoni haya. Hii ni nzuri sana. Hawezi kuona haya. Ukimuuliza atakwambia mimi ni Mkristo, nampenda Yesu, nampenda Mungu. Tena hata salamu zao ni Bwana Yesu asifiwe, shalom, tumsifu Yesu Kristo. Hawaoni haya kumshuhudia Yesu Kristo. Hawaoni aibu kusema wao ni Wakristo. Hii kwao ni haraka zaidi, na hii ndivyo inavyotakiwa kumshuhudia Yesu Kristo. Hii ndio inavyotakiwa. Lakini watu hao ingawa wanamshuhudia Yesu Kristo kwamba wanampenda, wao ni Wakristo, lakini linapokuja swala la kuishi kumtegemea huyo Yesu Kristo, hilo ndio issue kubwa, hilo ndio tatizo. Kusema kumtegemea Yesu Kristo, waishi kwa neno la Yesu Kristo, wamtegemee Yesu Kristo kwa kila jambo katika maisha yao, hilo ndio tatizo kwa Wakristo. Hawawezi kumtegemea Yesu Kristo, ingawa wanasema kwamba wao ni Wakristo, ingawa wanasema kwamba wao wanaabudu, wao wanamcha Mungu, wanampenda Yesu Kristo, lakini ukweli kumtegemea Yesu Kristo katika maisha yao hawawezi. Hilo ndio tatizo kubwa. Hawamtegemei Yesu Kristo. Wanapopata tatizo, wanapopata ziki, wanapopata mateso au majaribu yoyote yale, hawasimami upande wa Yesu Kristo wanayomshuhudia kwamba wao ni Wakristo. Hawasimami upande huo, wanatafuta njia yao, wanatafuta njia zao, wanatafuta nguvu upande mwingine, sio wa Yesu Kristo. Lakini ukiwasikia mdomoni kwao, tunampenda Yesu Kristo, sisi ni Wakristo, lakini maisha wanayoishi ni tofauti na neno la Kristo, hawamtegemei. Matatizo yao wanatatua kwa njia nyingine, sio ya Yesu Kristo, kwa nguvu zingine za giza, sio nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya nuru. Hili ndilo tatizo la Wakristo wengi ulimwenguni. Wengi, 98%, watu wengi ni Wakristo mdomoni, lakini hawawezi kuwa Wakristo katika maisha yao wao wenyewe. Hawaishi kama Kristo anavyotaka, wala hawamtegemei Kristo. Matatizo yao wanatatua kwa njia nyingine, alafu mdomoni wanasema wao ni Wakristo. Hilo ndo tatizo la Wakristo. Kwa hiyo ni Wakristo jina, ni Wakristo jina, na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo akawaita hawa ni wanafiki. Hawa wanaitwa Wakristo wanafiki. Wanasema Yesu Kristo ni Bwana wao, lakini mume wanayeshinda naye ni mume mwingine, Mume wa kuzimu, Ibilisi, Shetani. Wanatatua matatizo kwa nguvu za giza, wanatafuta msaada kwa nguvu za giza, wanatafuta uhai kwa Ibilisi, Shetani, lakini mdomoni sisi ni Wakristo. Hili ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa. Hili ndilo tatizo kubwa kwa Wakristo. Hawawezi kuishi kwa kumtegemea Mungu. Hata wanapoingia kwenye matatizo hawawezi kuishi kwa kumtegemea Mungu. Wanapoingia kwenye majaribu hawawezi kubaki na huyo Yesu Kristo wanayemsema kwamba sisi tunampenda. Hawabaki upande huo, wanakimbia. Wanatafuta uzima mahali pengine, wasijua wanatafuta uzima kwa mkuu wa mauti ambaye hana uzima, yeye anamiliki tu laana na mauti. Kwa hiyo Wakristo wanatakiwa kuwa makini sana. Neno hili tumesoma katika kitabu cha Waamuzi. Kabla Israeli hawana mfalme, hawajaanza kuwa na mfalme bado. Nchi ilikuwa inaongozwa kwa kupitia waamuzi. Kulikuwa na mtu mmoja Mlawi. Huyu mtu Mlawi alikuwa na mwanamke sulia lake, ameoa Betlehemu, Betlehemu ya Yuda. Na yeye huyu Mlawi anaishi katika milima ya Efraimu. Huyu mke wake akatoroka akaondoka kwa sababu ya mambo ya usherati na ukahaba, akaondoka akarudi kwa baba yake katika nyumba ya baba yake Betlehemu Yuda. Akakaa huko miezi kadhaa. Huyu Mlawi mumewe akaamua kumfata huyu mkewe. Alipofika huko akataka aongee naye kwa upendo ili amrudishe mke wake waende wakaishi pamoja kwa upendo. Na baada ya kufanya hivi basi akampata mkewe tena. Na wakati wanarudi, wanatoka Betlehemu Yuda, wanarudi sasa waende katika mji wake huyu Mlawi Efraimu. Wakawa wanapita katika nchi ya Benjamini, Gibea. Walipofika katika huo mji wa Gibea, huo ndio mji wa kabila la Benjamini, jua limezama, usiku umeingia. Mzee mmoja akawakaribisha walale, kisha asubuhi waendelee na safari. Usiku ule ule, wakati amewakaribisha wanakula na kunywa, watu wa Benjamini, hawa watu wa Benjamini wakaijia nyumba ya ule mzee, wakamwambia ule mzee, watoe hawa watu tuwajue, wanataka kuwafanyia mambo ya Sodoma na Gomora. Vile vile kama watu wa Sodoma na Gomora walivyomjia Lutu baada ya kuona wageni wameingia nyumbani kwa Lutu, wakaja Sodoma na Gomora, watu wa Sodoma na Gomora kuanzia watoto mpaka wazee, kumwambia watoe hawa watu tupate kuwajua, wawafanyie mambo ya Sodoma na Gomora, mambo ya ushoga, uzinzi, ukahaba. Huyu mzee akasema, hapana, hawa ni wageni wangu, wako chini ya nyumba yangu, msiwatendee hivyo. Watu wa Benjamin ndugu zao wenyewe wakagoma, wakamchukua yule mke wa yule Mlawi, wakaondoka naye usiku huo, wakamfanyia mabaya huko. Hata usiku akarudi akalala mlangoni. Yule mtu asubuhi anafungua mlango aondoke aende sasa na safari, anamkuta mkewe amelala mlangoni penye kizingiti cha mlango. Akamwambia, mke wangu, inuka tuendelee na safari. Kumbe amekufa. Akawa amekufa. Akamchukua mkewe akampandisha kwenye punda wake na mtumishi wake, wakaanza safari. Anaondoka na mkewe amekufa, wamemfanyia vibaya mpaka amekufa huko. Alipofika nyumbani kwake huyu Mlawi akaamua akachukua kisu akamchinja mke wake. Hiyo maiti akaichinja, akaigawanya vipande vipande, alafu akapeleka mikoa yote, miji yote ya wana Israeli, miji 12, kumaanisha kabila 12, kila mji wanaoishi kabila la Israeli, Israeli yote akasambaza hivyo vipande vya nyama vya mkewe akapeleka.
Watu wa Israeli, wazee wakuu wa Israeli walipoona hilo jambo wakasema hili jambo ni hatari, wakakusanyika wote kulijadili. Walipojadili wakamuuliza huyu mtu kwamba ilikuwaje mambo haya, akasema nilikaribishwa katika nyumba ya mtu wa Benjamini, nilikuwa natoka kumchukua mke wangu Bethlehemu Yuda, jua limezama, nikaingia kwake. Watu hawa wa Benjamini wakanijia usiku, wakamchukua mke wangu, wakamfanyia vibaya, wakamuua. Kwa mimi nikamchinja, nikamgawanya, nikapeleka huko. Sasa amueni, toweni mashauri. Watu wakasema, wakaungana kwa neno moja, wakashia, wakasema hapana, ni lazima tujipange tuende kupigana na ndugu zetu Benjamini. Israeli wote, makabila yote 10, makabila yote yakaungana kitu kimoja kwenda kupigana na ndugu yao kabila moja Benjamini. Watu wakajipanga, lakini walichokuwa wamekifanya kwanza kwenda kumwomba Mungu. Wakamuuliza Mungu, unasemaje juu ya jambo hili? Tuende tukapigane na ndugu yetu Benjamini, hili kabila la Benjamini, tuende tukapigane, au wewe unasemaje? Wakaenda kulia Beteli kwa Mungu, wakamwomba Mungu, wakalia hapo. Mungu akawajibu akawaambia, nendeni, nendeni mkapigane nao. Tena Mungu akawaambia na kabila la Yuda liwe la kwanza kupigana. Apande nani kuanza kupigana? Akasema, Mungu akasema, Yuda panda kapigane na hao watu, dhambi walioifanya ni dhambi mbaya. Mungu akawa upande wao hawa. Wakati wamejipanga vita, Benjamini nao wamepata taarifa, ndugu zao Israeli kabila zote zimejiunga zinakuja kupigana na wao kwa dhambi walioifanya. Lakini kabla hawajapigana, hawa wa Israeli wakatuma ujumbe kwa Benjamini kusema kwamba watoeni watu waliofanya dhambi hii ili tuwaue. Benjamini wakakataa, wakasema tupange vita. Ina maana Benjamin wote wako jambo moja, wanaipenda hiyo dhambi. Ndipo walipopanga vita. Mungu amewaambia nendeni mkawapige. Wanafika kule wanaanza kuzipiga vita, wakajikuta Israeli wote wamepigwa. Benjamin ameangamiza watu wengi, watu wa kabila hizi 10, kabila hizi nyingi za Israeli ambao wako upande wa Mungu na Mungu yuko upande wao, wakaangamia wengi kweli kweli. Biblia inasema siku hiyo ya kwanza waliangamia watu 22,000 wamekufa. Benjamini amewapiga watu wao, ingawa ni kabila moja na hilo kabila ndo limetenda dhambi, lakini hawa wanaenda kwa neno la Mungu wakapigwa, na Mungu amewaambia nendeni mkapige, mkapigane nao, lakini wao ndo wakapigwa, wenye Mungu ndo wakapigwa, watu 22,000 wakaangamia. Biblia inasema wakajitia nguvu tena, wakajitia nguvu, wakasimama, wakaenda mbele za Mungu kulia, tufanyeje? Wanamuomba tena Mungu, tuende tukapigane na hawa ndugu zetu au tuache? Mungu akawaambia nendeni mkapigane nao. Mara ya pili wakaenda wakapanga vita mara ya pili. Wanapanga vita mara ya pili kupigana na Benjamini, wakapigwa tena, watu 18,000 wakauawa. Mungu anawaambia nendeni mkapigane, lakini wanapoenda kupigana kwa neno la Mungu wanapigwa, wakapigwa tena. Benjamini wanawaangamiza watu wa ndugu zao. Ingawa yako makabila mengi yanapigana na kabila moja, lakini hili kabila lenye dhambi linawapiga hawa watu 18,000 wakafa. Wakarudi tena, wakaenda kulia mbele za Mungu, wakakufunga siku hiyo, wakafunga na kulia, wakafanya ibada.
Wakamuuliza Mungu, Bwana, tuende tena tupigane na ndugu zetu au tuache? Mungu akawaambia, nendeni mkapigane tena. Saa hii kweni, nendeni, kesho nitawatoa niwatie mikononi mwenu, nanyi mtawaangamiza. Mungu anawaambia tena hivyo, mtawaangamiza. Hii ni mara ya tatu sasa. Siku ya pili wanapanga vita, wanaenda tena. Hii siku ya tatu, mara ya tatu wanaenda. Walipoenda hii mara ya tatu, wakapanga vita. Wakati wanapanga, wamepanga jeshi na la kuvizia mji wa Benjamini. Wakaanza kupigana. Wabenjamini wakaanza kuwapiga hawa wana wa Israeli, wakaanguka watu 30. Sasa Israeli wanakimbia tena. Hawa Wabenjamini wanasema no, leo tena tunawatandika kama jana. Hawa ni watu wa kupigwa tu, piga. Wasijue safari hii Mungu amewatoa waangamie. Tusome mara moja jinsi ilivyoandikwa. Waamuzi 20:32 nasema, wana wa Benjamini wakasema, wamepigwa mbele yetu kama kwanza. Lakini wana wa Israeli wakasema, haya na tukimbie na kuuvuta, wauache mji waende katika njia kuu. Benjamin wanaona wanawapiga hawa watu, lakini wasijue Mungu wakati huu amewatoa wao, sasa waangamizwe. Mwisho wakajikuta wamewekwa katikati, mji wao unachomwa moto, huko Israeli wamegeuka wanawapiga wao. Wakitazama mji wao unawaka moto, wakitazama huko Israeli wamegeuka. Benjamin wakachanganyikiwa, walipigwa pande zote, pande zote, waliangamizwa wengi, watu 25,000 wakafa wa Benjamini, watu wakakimbilia mapangoni. Haya maandiko matakatifu yanamaanisha nini? Ninachotaka kufundisha ni hiki. Angalia, watu wenye Mungu wanamuomba Mungu, wanamuomba Mungu katika majaribu, katika vita iliyokuwa mbele yao. Wanatoka wakiwa na neno la Mungu, na Mungu anawaambia nendeni, nendeni, nendeni mkawapige, nitawaokoa. Lakini mara ya kwanza wanaenda wanapigwa wao, wanarudi tena kwa Mungu, wanamuomba Mungu, Mungu anawajibu nendeni. Wanaenda wanapigwa mpaka mara ya tatu ndio wanashinda vita. Mungu anatufundisha kitu kimoja hiki. Tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika dhiki, tunapoanguka, haina maana Mungu hayuko upande wetu. Haina maana hiyo. Unaona, unaomba Mungu, labda unaumwa, unaomba Mungu, lakini unaona kadiri unavyoomba Mungu, Mungu anasema sawa mwanangu, nimekusikia. Unaenda hospitali, kadiri unavyozidi unaona homa inazidi. Haina maana Mungu hayupo upande wako. Biblia inasema wakajitia nguvu. Ingawa wamepigwa, wakajitia nguvu kwa neno la Bwana. Tusome mara moja zaidi mstari wa 22, Waamuzi 20 mstari wa 22 anasema, lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wamepigwa, wakaandaa tena, wakajipanga, wakajitia nguvu kwa neno la Bwana, wakaenda kwa Bwana wakauliza. Kwa hiyo tunapoingia katika magumu au unapoingia katika kuanguka, Mungu anatufundisha tusikate tamaa. Hata kama mara ya kwanza umeanguka, haina maana Mungu hayupo upande wako. Mradi wewe unaenda kwa neno la Mungu, mradi kama unajijua wewe ni mcha Mungu, mradi kama unajijua wewe unamtumaini Yesu Kristo, Hii haina maana Mungu hayuko upande wako, hata kama unaanguka, hata kama umeanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, Mungu yuko upande wako. Kwa nini anafanya hivi? Anataka kutufundisha sisi kwamba hata katika wakati wa kujaribiwa, yeye abaki kuwa Mungu wetu, yeye abaki kuwa tumaini letu. Hata kama wakati tunajaribiwa katika magonjwa, magonjwa yanatupata mara kwa mara, kila unavyojitahidi bado ugonjwa ni mkubwa. Mungu anataka kutufundisha usikate tamaa, jipe moyo, Mungu yuko upande wako. Mungu anataka kutufundisha kwamba hata katika magumu, hata tunapoanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mtu asiseme Mungu ameniacha. Mtu asiseme mimi sasa Mungu hanipendi. Mtu aseme Mungu, nifanye nini tena wakati huu? Nimeanguka tena, nifanye nini? Sikiliza sauti ya Mungu, chukua hatua, nenda tena kwa imani. Itakapofika mara ya tatu, wewe utakuwa mshindi, wewe utabarikiwa. Hiyo ndivyo Mungu anavyotufundisha kwamba unaanguka mara ya kwanza, labda kazini, labda unaomba kazi leo umekosa, umeomba kazi kesho unakosa, umeomba kazi kesho kutwa unakosa, na unamuomba Mungu kila unapoenda unamuomba Mungu, lakini unajikuta unakosa. Haina maana Mungu hakusikii, haina maana Mungu hajibu maombi yako, haina maana Mungu anakuchukia. Mungu yuko upande wako, upande wako akusaidie, ila anataka hata katika kujaribiwa namna hiyo, wewe ubaki mtumaini Mungu. Sasa watu wako hivi, ingawa wanaonekana ni Wakristo, wanapoingia katika majaribu, katika labda ugonjwa, anaumwa, anamwomba Mungu, nisaidie Mungu. Mungu anasema sawa, nitakusaidia, sawa, nimekuponya mwanangu. Lakini katika hali ya kawaida anaona ugonjwa unaendelea, ugonjwa unazidi kuendelea. Hapo ndipo Wakristo wanapomwachaga Mungu. Wanaona hapana, mbona nimemwomba Mungu siponi? Mbona nimemwomba Mungu siponi, naendelea kuumwa. Anamwacha Mungu, anaingia katika nguvu za giza kutafuta uzima kwa mkuu wa mauti, Shetani Ibilisi. Anaenda kutafuta nguvu za giza. Hapo amepotea kabisa. Wacha Mungu hawafanyi hivyo. Mara ya kwanza wanamuomba Mungu Israeli, Mungu anasema nendeni. Wanaenda huko wanapigwa, wanaanguka. Mara ya pili wanarudi, wanamuomba tena Mungu, Mungu anasema nendeni. Wanaenda wanapigwa. Mara ya tatu wanakuja kufanya ibada. Kadiri wanavyoanguka ndivyo kadiri wanavyozidi kumwomba Mungu na kufanya ibada. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Kadiri tunavyoendelea kuumwa, kadiri tunavyoendelea kuwa katika ziki, ndivyo tunavyotakiwa kuwa mbele za Mungu zaidi kuliko wakati wowote. Biblia imeandika hivi katika kitabu cha Luka, alipozidi kuwa katika ziki ndivyo alivyozidi kumwomba Baba. Kwamba Yesu Kristo alipokuwa katika ziki ndivyo alivyozidi kumwomba Baba. Sio alipokuwa katika ziki ndivyo alivyozidi kumwacha Baba. Alipokuwa katika dhiki ndivyo alivyozidi kumwomba Baba. Kwamba Yesu Kristo ziki imemkuta, ziki inazidi, watu wamemtenga, adui wameshamili, matisho ya mauti. Wakati huo yeye ndivyo alivyozidi kumwomba Baba. Tusome mara moja zaidi. Luka mstari wa sura ya 22 mstari wa 44. Neno la Mungu nasema hivi: naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Yesu Kristo yuko kwenye dhiki, lakini katika hiyo dhiki, katika hayo mateso, katika hayo matisho ya mauti, yeye anazidi kumwomba Baba. Hivi ndivyo wacha Mungu tunavyotakiwa kuwa. Hawa Israeli ingawa wanamuomba Mungu, anaenda kupigana na ndugu yao Benjamini.
Kadiri wanavyoanguka, kadiri wanavyoanguka ndivyo wanavyozidi kumwomba Mungu na kufanya ibada, ndivyo wanavyozidi kumtegemea. Mara ya kwanza wanamwomba Mungu, anawaambia nenda, wanaanguka, wanazidi kurudi kufanya ibada. Mara ya pili wanaenda, wanaanguka, wanazidi kumwomba Mungu. Mara ya tatu hivyo hivyo, Mungu anawashindia. Kwa hiyo katika hali yoyote tunayopitia, kila unapomwomba Mungu, Mungu kumbe jibu lake ndiyo mwanangu, nenda. Hata kama unaanguka, lakini Mungu alisema nimekusikia, nitakuponya. Kwa nini unaanguka? Mungu anataka kukujulisha kwamba niabudu mimi hata katika dhiki, nitegemee mimi hata kama wakati huo unaanguka, nitegemee mimi, kwa sababu mwisho wa hayo mambo wewe ndio utakuwa mshindi. Na ndio maana watakatifu hata kama walipokuwa wanaanguka, hata kama walipokuwa katika mateso, hawakumwacha Mungu, kwa sababu wanajua mwisho wa haya mateso ni mimi kushinda, Mungu atanishindia. Hivi ndivyo maana yake. Lakini Wakristo wanapoanguka mara ya kwanza, wanamwomba Mungu, ameanguka mara ya pili, matisho ya mauti ikiwajia, wanamwacha Mungu, wanaenda kutafuta uzima upande mwingine. Sasa kumbe wanakoenda kutafuta uzima ndiko kwenye mauti yenyewe. Kwa hiyo shetani anawatisha kwenye huku uzima kwamba huku kuna mauti. Sasa wanakotaka, wanaondoka kwenye uzima, wanahisi hiyo ni mauti. Sasa wanaenda kutafuta uzima, ndio wanaenda kwa yeye mkuu wa mauti. Hii ndio mbinu ya shetani, kwamba unaumwa, unamwomba Mungu. Unapomwomba Mungu unakuta kabisa hali yako inazidi kuwa mbaya. Sasa unaacha kumwomba Mungu, kuendelea kuzidi kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu ambaye ndio uzima. Unakimbia huko, unasema hii ni mauti, nitakufa. Alafu unakimbilia kwenye nguvu za giza ambako huko sasa unasema natafuta uzima, kumbe unaenda kutafuta mauti yenyewe, ndio iliko huko. Wakristo hapa bado hawaelewi. Anaacha nguvu ya nuru kwa Yesu Kristo, anaenda kutafuta nguvu ya mauti kwa Ibilisi Shetani. Mungu anatufundisha hata kama tunaanguka, tuendelee na neno la Mungu. Mwisho wa siku Mungu atatushindia. Hata kama tunapita kwenye dhiki, hata kama unapita kwenye matatizo namna gani, unatakiwa ndio uzidi kumcha Mungu wakati huo. Wakati Ibilisi anapozidisha mashambulizi, na wewe ndio uzidi mbele za Mungu. Wakati Ibilisi anapokupa majaribu ya ugonjwa, na wewe ndivyo uzidi mbele za Mungu. Kama ugonjwa unavyozidi kwako, na wewe uzidi mbele za Yesu Kristo. Mungu anafurahi hivyo. Kadiri watu wanavyokutenga kwa sababu unamwamini Yesu Kristo, na wewe ndivyo kadiri unavyotakiwa kuwa karibu na Mungu. Kadiri unavyotishwa na mauti, na wewe ndivyo unavyotakiwa kuwa karibu na uzima, Yesu Kristo. Tunaanguka mara ya kwanza, hii sio kwamba Mungu ametuacha, tutaendelea na Mungu zaidi. Unaanguka mara ya pili, usiseme Mungu amekuacha. Mungu anakusikia na anafurahi. Endelea na Mungu zaidi. Mara ya tatu, hata iwe mara 10, hata iwe mara 1000, usitoke upande wa Mungu. Mungu anataka kuona imani yako na wewe unampenda kiasi gani. Wana wa Israeli ingawa wanaanguka mara ya kwanza, wanarudi kwa Mungu, wanamuomba Mungu. Wanaanguka mara ya pili, wanamuomba Mungu, wanauliza kwa Mungu, wanaenda mara ya tatu. Hizi mara zote Mungu anawaambia tu nendeni, nendeni, kutufundisha sisi katika hali yoyote tunayopitia, mradi kama tuko upande wa Mungu tusiondoke, hata kama inaonekana ni hali mbaya inazidi, bora kubaki upande wa Mungu. Mwisho wa siku Israeli wanashinda vita dhidi ya adui yao, kwa sababu wao walikuwa wanamlilia Mungu, ila Benjamin hakumlilia Mungu, yeye anategemea nguvu yake, na hii nitaisema wakati mwingine. Kwa nini Mungu anawashindia wenye dhambi? Kwa nini wenye dhambi wanaonekana kushinda dhidi ya wacha Mungu? Tutaisema hiyo. Kwa hiyo katika mateso, katika kuanguka, katika maisha, majaribu yanapozidi, magumu yanavyozidi, Ndivyo unavyotakiwa kuzidi kumtegemea Mungu. Na kila unapoomba ujue Mungu anasema ndiyo, nimekuponya. Hata kama hali unaiona ni mbaya, ujue Mungu akasema ndiyo, nitakuponya. Wakati ukifika, we utakuwa mshindi. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.